27 TV, here we go.
Bosi, mambo vipi?
Aje? Uko poa?
Naona umefika.
Fresh eh?
Sijasubiri sana lakini naona umefika.
Yeah, kama kawa.
Good kabisa. Harakati zinaendeje?
Mungu mwema tunaendelea.
Wa kuitwaga CEO wa MBEYA BOY Brand.
Yeah.
Naona bana mambo so haba. Mambo yanaendelea kwenda vizuri.
Yeah, kabisa.
Of course niagiza kinywaji hapo. Karibu dada. Sana. Vipi lakini harakati zinaendeje za biashara?
Yeah, Mungu ni mwema mwanangu, tunaendelea kupambana na kadri siku zinavyoenda, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda kama hivi. By the way, imekuwa nje ya time kidogo kulingana na mazingira, muda umekuwa ni mchache sana.
Yeah. Muda mchache. Kuna siku niliwahi kukusikia ukisema unasema muda wa kazi umekuwa kama mdogo hivi.
Yeah, yeah.
Muda umekuwa mdogo. Kwa nini?
Ni namna ambavyo mambo yangu nimeyapangilia, kwa sababu tunaishi kwa ratiba, lakini tunaona hata muda tunaolala, muda tunaoamka bado hautoshi.
Ratiba sana.
Ni vile ambavyo tunakimbizana na ujana, yani tunakimbizana na ujana kulingana na mazingira, yani yote ni kwa ajili ya kujikwamua kwenye umaskini. Kwa kuwa maskini zaidi, endelea kulala, sababu wewe unaweza ukaota unachokiota. Asante, nashukuru. Unaweza ukawa unachokiota tayari, tuna ndoto kubwa, ndio hicho kitu ambacho kina.
Ndoto ni kubwa. Lakini karibu kwanza juisi, karibu.
Asante sana.
Kwa ajili yetu.
Nashukuru sana.
Ukarimu ni mkubwa sana.
Sana.
Katika brand ambazo nimejitahidi kuziona, of course kutokea Afrika Mashariki, niseme Afrika Mashariki, lakini tukizungumzia zaidi kutokea Mbeya, Mbeya Boy imekuwa brand kubwa zaidi, naiona kwa ukubwa.
Yeah.
Mimi natamani kujua nini siri ya mafanikio, ama tuseme imetoka wapi brand?
Nadhani kitu kikubwa ambacho mimi ninamshukuru sana Mungu kwa sababu hiki kitu mimi naamini ni Mungu alikiweka ndani yangu. Ndio maana unaona kimekuwa kikubwa. Hicho ndicho ambacho huwa ninasema ni maono au ni ndoto ambayo ilikuwa iko ndani yangu kulingana na mazingira ambayo nilikuwa ninaishi, lakini pia mimi ni mtu wa Mbeya, natokea Mbeya, na ndio maana pia Mbeya Boy brand imekuwa ni kubwa kwa sababu nilikuwa kuna namna naweza kuipresent hata kwa watu au kwa watu ambao nilikuwa nikikutana nao kwa mara ya kwanza, na ninamshukuru Mungu sana. Ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kutoka moyoni. Ilikuwa sio nafanya kwa sababu ya kuja kuwa maarufu au kuja kuwa kubwa.
Okay.
Yaani nilikuwa nafanya from my heart. Yeah.
Niliambiwa pia kwamba hatufanyi ili kuja kuwa maarufu, tunafanya kwa bidii, lakini zile bidii zetu ndizo zinatufanya tunakuwa maarufu.
Yeah. Yeah.
Lakini mi umenikatisha kwa sababu nitamani kuuliza kwamba kabla ya kuanzisha ulikuwa umeifikiria sana kwamba Mbeya Boy Brand, ama unaweza ukaniambia labda Mbeya Boy Brand inavyoanza ama ninavyokuja kuianzisha, nilianzisha vipi, ama nilipata wazo hili nikiwa nafanya nini kikanipelekea sasa nianze kuprint Mbeya Boy kwenye t-shirt, kwenye nini, ama kwenye vitu vyako ulivyokuwa navyo. Unajua kuna wengine anajiita fulani, brand zinaanzia kwa kujiita yeye kama yeye. Mimi natamani kujua ilianza vipi mpaka tunaweza kujiona, oh, Mbeya Boy, Mbeya Boy, mpaka tunakuja kuprint kwenye t-shirt, tunakuja kuweka brand inakuwa kubwa Mbeya Boy.
Okay. Mara kwanza nilikuwa najiitaga jina langu, lakini mara pili nilianza kujiita Mbeya Boy. Nikiwa nikiamini kuwa Mbeya Boy ni mtu yeyote ambaye anaweza kujiita Mbeya Boy. Kwa hiyo idea ya kutoa logo ya Mbeya Boy ilikuja pale ambapo niliona kile ambacho najiita mimi na mwingine pia naye ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Yaani niliamini mimi Mbeya Boy na mwingine Mbeya Boy anajiita.
Kuna mwingine pia anajiita Mbeya Boy, okay.
Naye ni Mbeya Boy, naye ni Mbeya Boy, na kuna Mbeya pia Mbeya Girl. Kwa hiyo wakati naita idea hiki kilikuwa kitu cha kwanza, lakini nilikuwa napenda sana kupiga picha. Nilikuwa naishi kwenye mazingira ya kamera, kamera muda wote.
Okay, picha.
Kwa hiyo nilikuwa napenda pia kupiga picha ambazo ni za maudhui ya sehemu fulani kulingana na Mbeya yetu ilivyo. Sasa miaka hiyo nimeenda pale roundabout nimepiga picha 2013, 13 nadhani.
Wakati huo ushaanza kujiita Mbeya Boy.
Bado najiita Mbeya Boy.
Okay, ila bado ile brand kuiweka iwe icon sasa Mbeya Boy ilikuwa bado.
Lakini yeah, ndio nimekuja kuifanya mwaka 2017.
Ilikuwa vipi?
Ilikuwa tu ni idea moja ambayo yeah, nilikuwa na followers wa kutosha sana Instagram. Kama watu 20,000 nadhani nilipokuwa nimeanza.
Watu wengi.
Kwa hiyo nilionaga hicho kitu kinawezekana. Ila kuna jamaa nilikuwa namtangazia brand yake moja hivi ya kikanisa, alikuwa Mitungu. Alikuwa kama anaiposti sana mtandaoni. Alikuwa ananiambia nisaidie kushare hii ili watu wanunue.
Kwa muda wakati naifikiria ile kusaidia kushare, ndio muda ambao pia idea yangu ilikuja. Nikasema kwani mimi siwezi kufanya kitu kama hicho?
Mm.
Akaniambia mbona unaweza mwanangu? Nikaambia poa. Ndio nikaingia mzigoni, nikaa nimedesign hiyo logo.
Mm.
Nilivyo design logo,
Ah, logo yenyewe pia ulidesign mwenyewe?
kuna mshikaji wangu mmoja alifanya hicho kitu.
Alifanya. Hapo baada ya kuiona sasa Mbeya Brand huenda ina kitu zaidi.
Yeah, Mbeya Boy Brand.
Mbeya Boy Brand.
Yeah.
Na mwanzoni nilikuwa naona Mbeya Boy, Mbeya Boy.
Yeah.
Nao naiona pia Mbeya Girl. Ni brand tofauti ama ni brand moja?
Ni brand moja. By the way, ndio maana nimesema Mbeya Boy na Mbeya Girl ni kitu kimoja.
Mm.
Sio vitu viwili tofauti.
Mm.
Lakini mara kwanza nilikuwa najiita Mbeya Boy Brand. Watu wakasema kwa nini Mbeya Boy Brand?
Kwa nini Mbeya Boy?
Boy Brand.
Kwamba Mbeya Girls umeweka kwenye upande upi?
Girl kwa hiyo ndo nikasema tena, nikaja na kitu kingine nikamwambia hii inaitwa Mbeya Brand, tayari ishakuwa kubwa.
Eh.
Ni brand ya wana Mbeya tena, haiko mikononi mwangu.
Mm. Na kiukweli kila unapopita sijawahi pita mimi siku nimetembea, ukuta nimetembea kutokea ninapoishi mpaka ninapotamani kufika, sijaiona Mbeya Boy, Mbeya Girl zaidi ya moja mbili.
Yeah.
Always hata nikipita kwenye mitandao ya kijamii nimeiona imekuwa kubwa mpaka nje ya nchi, na ndio maana mwanzoni nimesema imekuwa kama ni brand ya kubwa kutokea Afrika Mashariki na ambayo imetembea ulimwenguni kote. Natamani hilo naliona mimi, sijajua wewe unaiona wapi, ndio maana natamani kuuliza kwamba wewe unaiona imefika wapi Mbeya Boy Brand? Imefika pale ulipokuwa unatamani kufika? Zo umesema kwamba haukutarajia kwamba itafika hapo, lakini nadhani baada ya kuona imeanza kutembea kuna vitu ukaanza kuvijengea malengo yake, si ndio? Natamani kujua Mbeya Boy imefika sehemu gani, Mbeya Boy Brand?
Bado ina safari ndefu. Yaani kama ni kidole, yaani hivi, yani kidogo sana.
Kidogo. Eh.
Niliwahi kukutana na mtu kama huyo aliniambia kitu kama hicho.
Mm.
Brother yangu mmoja anaitwa Imani Kajula ambaye ni CEO wa Simba.
Okay.
Aliniambia Mbeya Boy Brand ninaiona ni kubwa sana, naiona umefanya kwa udogo sana. Yaani kwa namna ambavyo ina big na ina vitu vingi ndani yake. Na hauwezi amini Mbeya Boy Brand sijailani miaka miwili sasa.
Eh.
Sijafanya chochote. Yaani hiyo miaka miwili iliyokuwepo ipo hivyo na uiona.
Miaka miwili kuanzia sasa hivi kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, yaani miaka miwili iliyopita sijafanya Mbeya Brand.
Eh. Kwa nini?
Ile ilikuwa yani inavyoenda, yani mpaka sasa hivi unavyoona inaenda.
Eh.
Ni yani niseme ni mizizi ambayo nilipanda miaka mitatu au miaka miwili, kwa sababu nimeanza 2017.
Miaka mitatu nyuma. Eh.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu yako mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Alafu toa miwili ambayo sijafanya chochote.
Mm.
Yaani hicho kitu sasa
Yani na brand ambapo tunaendelea kuiona imekuwa kubwa zaidi, unataka uniambie yani wewe umetulia, ni mizizi ile ambayo tunasema inaendelea kupenetrate sasa sehemu zingine.
nimetulia. Ndio ya. Ni mwaka huu pia nitafanya zaidi.
Na tunafanya zaidi.
Yaani kwa hiyo itakuwa zaidi ya hali ilivyokuwa. Watu wanategemea labda ndio hii. Lakini sikufanya kabisa Mbeya Brand. Nilikuwa nimeanzisha biashara mpya, nilikuwa niko busy na biashara mpya ambayo nilikuwa nimeanzisha.
Okay. Biashara mpya hiyo ipi?
Mbeya Furniture.
Okay. So nimeona pia Mbeya Furniture kwa ukubwa imebebwa kwa kiasi kikubwa na Mbeya Boy Brand.
Yeah. Hapana.
Iko peke yake.
Najitegemea.
Na ndio tunaweza kusema ni mizizi ambayo unaendelea kuipanda ili ijitanue mbele zaidi.
Na yenyewe natamani ijiendeshe yenyewe.
Okay.
Yeah.
Apart from Mbeya Furniture na Mbeya Boy Brand, kuna kitu gani kikubwa ama tuseme kuna business gani ambazo tunazifanya?
Ni nyingi, by the way naamini tu huko mbele ndio watu watazigundua. Kuna baadhi ya vitu vingine wasipendi watu wavijue mapema. Unajua sio kila kitu lazima ukionyeshe.
Ukionyesha ukiscoop watu.
Yeah.
So natamani kujua sasa Mbeya Boy Brand tunaipeleka wapi comedy kutokea Mbeya, kwa sababu tunaona comedians wengi ambao wapo kwenye game nje ya Mbeya, wapo wengi sana kutokea Mbeya pia. Tunaona wakina MC Eliudi, tunaona wakina Kipotoshi na watu wengine wengi ambao kiukweli tunapoiongelea stand up comedy Tanzania lazima tuwazungumze, na wanatokea Mbeya. Pia Mbeya stand up comedy imelenga kuwasaidia watu ambao wapo kwenye ndoto zao hizo za kuwa wachekeshaji wakubwa kama ambavyo wengi tunawataja. Naamini Mbeya Stand up comedy pia imelenga kwa ajili ya kuinua watu kama hao.
Yeah, kwa sababu hiyo ni taasisi. Taasisi nyingine kabisa itakuwa inajitegemea.
Ni nyingine tena.
Yaani inajitegemea, hiyo ni taasisi. Yaani hiyo ni taasisi ambayo pia ina taratibu zake. Lakini pia kuna watu ambao tayari wapo makomedian ambao wanajifunza na klabu, wana klabu kabisa ambao wanajifunza.
Wapo kwa okay.
Kama kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha anaenda pale, anaweza kaa ni mmoja wapo, mradi tu uone kama ana kitu.
Ana kitu.
Kwa Mbeya pia ina comedian wengi sana.
Stand up comedy ni wengi sana wanaweza kufanya hivi. Kwa hiyo tunafanya hicho kitu, tukifanya hicho kitu kinakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kusema itakuwa kila mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi itakuwa
Kwa maana kwamba mwezi uliopita ni huu wa 5, hii ilikuwepo, itakuwepo, wa 7 itakuwepo, na miaka, yani kuanzia mwaka huu 2023 mpaka miaka inayoendelea kuja mpaka tutakapoishia ni kila mwezi.
tumefanya. Mwezi wa 6 itakuwepo pia. Wa 7 itakuwepo. Miezi yote itakuwepo. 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 Yeah.
Kuna kitu kingine tunachofanya nje ya hivi vitu vyote tulivyoviongea, Mbeya Boy Brand and Girl, tunaongelea Mbeya Furniture, tunaongelea na Mbeya Stand Up Comedy.
Yeah, but then ni vingi, ni moja ya idea ambazo pia ninazo kwa mwaka 2023. Ni vitu vingi sana tutavifanya. Watu waendelee tu kukaa karibu na peji zetu za Instagram na wataona.
Kikubwa ambacho tunaweza tukategemea tofauti na hivi vyote, kwa sababu naamini kama umesema vitu vingi kama Mbeya Boy Brand iliweza kujiendesha yenyewe, naamini kuna vitu vingi ambavyo unatamani uviendeshe pia.
Yeah, ni vingi. Kwa pia sasa hivi nina Mbeya Brand Models Cast.
Model casting.
Naifanya hiyo kwa sababu kuna kitu nataka kukifanya ambacho natamani Mbeya Brand iendelee kuwa kubwa kubwa kubwa, kwa sababu models kuna aina yake ambayo natamani kuwatumia.
Kubwa.
Kwa hiyo kuna namna tu nitataka kufanya kwa ajili ya hicho. Na baadhi ya mtakiwa wewe wana Mbeya ili tuendelee kuwa proud zaidi na Mbeya yetu. Hicho ndio kikubwa.
Hivi mtu akisema Mbeya Boy tunakuongelea wewe. Of course tunakufahamu kama Mbeya Boy. Kwa wachache watakuwa nakufahamu zaidi wewe. Nadhani wengi hawakujui.
Yeah.
Lakini wengi nadhani watakuwa wanakusikia tu, Mbeya Boy mwenyewe atakuwa hivi, atakuwa hivi, mengi atakuwa anaongelewa. Ni kitu gani ambacho watu wengi sana wakijua kuhusiana na wewe?
Ni vingi. Pia sio mtu ambaye anajichanganya sana na watu.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho wengi hawakijui.
Hicho ndio ambacho pia huwezi kumjua mtu ambaye
Na uhakika wengi hawakufahamu. Mimi mpaka nimekuja kukujua ni wewe ni baada ya kuchimba sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitahidi sana kuwa mfukunyuku. Nikabahatika kukufahamu, na huenda nisingefukunyua mpaka leo nisingekujua. Na ninajua wengi sana watakujua na wengine watakujua labda leo baada ya kukuona leo tukiwa tunaongea na issue kama hizo. So kutokujichanganya ni kulinda brand pia, kwa sababu wengi wanasema bana mimi nalinda brand.
kuto kujichanganya na watu.
Ni kulinda brand pia au ni wewe?
Hiyo sio hiyo. Mimi hiyo sinaga hiyo. Ya kulinda brand hiyo. Hiyo kila mtu kuna namna ambayo huwa anaitafsiri, ila mimi huwa sina hiyo. Yaani mimi labda tu kuna namna ambavyo ni maisha yangu in nature.
Ni maisha yako binafsi.
In nature tu niko hivyo.
Kitu kingine ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na Mbeya Boy.
Ni vingi, siwezi kusema vyote. Sasa nikisema nikishavisema hapa ndio watu watavijua.
Niambie kitu kimoja kikubwa sana. Watavijua. Kwa maana yake hivyo
Sasa sijui kwenye engo ipi?
Mbeya Boy.
Kwenye engo ya Mbeya Boy. Kuna Mbeya Boy alafu kuna Stewart.
Wewe. Tuongelee sasa kwa Stewart.
Stewart sasa ni mtu mwingine. Hapo nitakia aondoke, yani aondoke aje huyo yuko nyumbani.
Aondoke. Basi sawa. Kitu ambacho nimekigundua, Stewart ni mtu fulani hivi ambaye maisha yake personal hataki yawe ambako tunayaona, na ndio maana watu wengi sana tumeshindwa kumjua Mbeya Boy Brand mwenyewe ni nani.
Yeah.
Na huenda kuna watu umekatishana nao huko, umekutana nao vizuri, mmepiga story, mmeongea, lakini hawajui, eh?
Yani asilimia nyingi watu wengi huwa nikionana nao hivi hapa wanaijua brand.
Hawajui. Hawajui. Ila wewe hapana.
Mimi hapana. Ndicho ambacho pia ninashukuru sana Mungu. Yaani hicho kilikuwa ni kitu changu kwanza kikubwa.
Kikubwa.
Yaani unajua kwenye maisha pia watu wengi. Niliwahi kusikia mwingine akasema, right, kama mimi ndo ningekuwa yule jamaa,
Ningewanyoosha.
ningewanyoosha. Sasa hamna, hauwezi kumunyosha mtu kwenye kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake.
Amekupa, anakichukua.
Alafu muda wote kila anakichukua. Na ya, lakini
Ni kitu gani ambacho unakichukia sana katika maisha yako sasa? Tunakuongelea kama Mbeya Boy na wewe, yani wewe unakichukia.
umaskini. Umaskini.
Kwani unawaambiaga vipi watu ambao wanateseka sana na umaskini ama wanakoelekea unaona kabisa huyu anaelekea kwenye umaskini, kitu ambacho unakichukia?
Ni kuto kufanya kazi na pia ni kuto kujielewa wewe ni nani na unafanya nini na kwa nini unafanya.
Muda umeenda mzee.
Ya kabisa.
Naona najua una familia pia, eh?
Ya.
Muda wa kuwa na familia jua limeshatupita. Mimi nashukuru sana tumekuwa pamoja. Tumekunywa vinywaji vyenyewe tujamaliza hivi.
Ya.
Kuna mambo mengi. Mimi naamini tuna mambo mengi sana ya kuongea.
Ya.
Mambo mengi sana. Na uhakika pia tutapata muda mwingine mkubwa zaidi wa kuongea na kuweza kuona mbali.
Kabisa. Ya.
Neno moja kwetu sisi ambao tunakutazama wewe kama Mbeya Boy Brand.
Sinaga mengi sana ya kuyaongea. By the way, mimi huwa ninawaambia tu ndugu zangu tuendelee kufanya vitu ambavyo tunavipenda kwenye maisha yetu. Hivyo ndivyo ambavyo vitatufikisha sehemu ambayo tunatamani kufika. Sababu huwezi kufanya kitu ambacho haukipendi.
Endelea. Au kipendi, utateseka kukifanya.
Utateseka sana kukifanya, yaani utateseka sana. Kwa hiyo mimi nakusihi tu kijana mwenzangu, tuendelee kufanya vitu ambavyo tunavipenda. Yeah.
Okay, thank you mzee baba. Sasa mimi utaniacha nimalizane na huyu dada wa bill and then tutaona.
Nashukuru sana mwanangu. Haina noma.
Poa poa baba, asante.
Maisha yetu
Asante sana. Grace.
ndio imekuwa na sana.
Fike. Muda mchache, kuna siku niliwahi kukusikia ukisema unasema muda wa kazi umekuwa kama mdogo hivi.
Yeah.
Muda umekuwa mdogo. Kwa nini?
Ni namna ambavyo mambo yangu nimeyapangilia, kwa sababu tunaishi kwa ratiba.
Ratiba sana.
Tunaona hata muda tunaolala, muda tunaoamka bado hautoshi. Ni vile ambavyo tunakimbizana na ujana, yani tunakimbizana na ujana